Endelea. Mheshimiwa Nashon William.
Mheshimiwa Nashon William Bidyanguze anauliza, je, lini serikali itaanza ujenzi wa kiwango cha lami barabara ya Simbo hadi Ilagala? Waziri anajibu.
Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Nashon William Bidyanguze, mbunge wa Kigoma Kusini kama ifuatavyo. Serikali kwa kutambua umuhimu wa barabara ya Simbo Ilagala Kyala Kalya yenye urefu wa kilomita 234 imeanza kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa daraja la Loa Malagarasi ambalo lipo katika barabara hii na kazi zinatarajiwa kukamilika Disemba mwaka huu wa 2023. Kuhusu usanifu wa barabara hiyo, serikali imeanza kutenga fedha kwa ajili ya kuanza upembuzi yakinifu na usanifu wa kina ambapo katika mwaka wa fedha huu wa 2023, Mheshimiwa mbunge, tumekutengea shilingi milioni 100 ili kufanya kazi hii.
Mheshimiwa Nashon.
Kwanza naomba nishukuru serikali kwa majibu mazuri, lakini nalo swali moja la nyongeza. Sasa je, kwa kuwa daraja la Malagarasi Loa litakuwa na kilomita 7 za lami, je, serikali haioni haja ya kufanya haraka kufanya upembuzi yakinifu wa kipande hiki kidogo cha Simbo Ilagala chenye kilomita 40? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Nashoni, mbunge wa Kigoma Kusini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, hoja ya Mheshimiwa mbunge nimeisikia. Na Mheshimiwa mbunge, naomba unipe muda ili niweze kufuatilia kipande cha barabara hii ili tuweze kuona lile ambalo linawezekana. Lakini dhamira ya serikali ni kuhakikisha mitandao yote ya barabara ambayo iko chini ya TANROADS, kwanza zile ambazo hatujafanya upembuzi yakinifu, tunafanya upembuzi yakinifu na kuwa na database ili fedha zinapopatikana tu ujenzi wa barabara hizi unaanza. Lakini pia ninatambua mahitaji ni mengi ya barabara kujengwa kwa kiwango cha lami, lakini naomba mnipe muda waheshimiwa wabunge, nitakaa na timu yangu ya wizara, lakini kwa kushirikiana na kamati yetu ya miundombinu ya Bunge tuangalie mahitaji haya makubwa na majira haya ambayo waheshimiwa wabunge mnafahamu tunayoingia. Tumeahidi vingi kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya kila aina ya jitihada, fedha zinapatikana, kazi zinaenda vizuri, lakini hata mahitaji ambayo bado tutaangalia namna ya kujipanga tukisaidiwa na Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati kakaangu Kakoso, makamu mwenyekiti Mama Anna Kilango, tuangalie resources ambazo zinapatikana ndani ya serikali, tufanyaje kwa kushirikiana na nyinyi waheshimiwa wabunge ili yale ambayo tuliahidi wananchi tuweze kuyatekeleza kwa kiasi kubwa kadri inavyowezekana.
Mheshimiwa Waziri ametoa majibu ya ujumla na kushukuru sana kwa namna unavyoelezea mipango yako. Mheshimiwa Ali Mhata.